Ama tukisema saum kiistilahi na kisharia, anasema wa fil istilahi, na katika istilaha ya wanawazuoni. Neno istilah katika maana zake ambazo wanataja ulama, kauli waliopatana juu yake wanawazuoni, sababu istilah imetokamana na sulhu. Sulhu ni mapatano, kana kwamba walizozana wakazozana wakazozana, alafu kwenye hili wakapatana kwamba hii sawa, tumekubali, hii ndio maana yake, ndio maana istilah. Kwa na kiistilahi neno saumu ni nini? Anasema at-ta'abbudu lillahi ta'ala, ni kujiabudisha mja kuingia ibadani kwa Allah tabaraka wa taala, bil imsaki, kutokamana na kujizuilia, anil mufattirati, kutokamana na vyote vinavyofunguza, min tulu'i alfajri, kuanzia kuchomoza kwa alfajiri ya kweli, ila ghurubi shamsi, mpaka kuzama kwa jua. Hii ndiyo saumu kisheria, kujiabudisha kwa Allah, yani kuingia ibadani, kwamba nafanya ibada kwa ajili ya Allah. Waiendeaje ibada hiyo? Bil imsak, kwa kujizuilia, anil mufattirat, na vyote vinavyofunguza. Kuanzia muda gani? Min tulu'i alfajr, kuanzia kuchomoza kwa alfajiri ya kweli, ila ghurubi shams, mpaka kuzama kwa jua. Wametofautiana wanawazuoni katika kuifanyia taarifu saum kisheria. Sheikh Al-Jibrin yeye amelitaja hili, lakini tukiangalia katika wanawazuoni wa madhhab, mfano madhehebu ya Hanafi, madhehebu ya Maliki, madhehebu ya Shafi'i, madhehebu ya Hanbali, na wao wameizungumza pia saum kwa taarifu zao. Hanafia, mahanafi ambao wote hawa ni ahlus sunnah wal jamaa, Hanafi, Maliki, Shafi'i, Hanbali, haya madhehebu manne yanaitwa madhehebu ya ahlus sunnah wal jamaa. Yalikuwepo mengine lakini yalififia. Madhehebu ya Ibrahim an-Nakhai, madhehebu ya Imam Thauri, yalikosa wale walioeneza madhehebu zile baada ya maimamu wao, lakini haya yalimenusuriwa na wanafunzi wao. Kwa hiyo ukiambiwa madhehebu ya Ahlus Sunna ni manne, yaliyobakia, waila yalikuwepo mengine ambayo hayakupata wa kuyanusuru. Tumeelewana vizuri hapo? Tayib. Na wote ni Ahlus Sunnati wal Jamaa, wote ni Ahlus Sunnati wal Jamaa, hawatofautiani katika akida. Madhehebu ya Hanafia ambayo ni madhehebu inayoegemezwa kwa nani? Madhehebu ya Hanafia yaegemezwa kwa nani katika wanawazuoni? Al-Imam Abu Hanifa. Abu Hanifa jina lake anaitwa Nu'man ibn Thabit Al-Kufi. Kwao ni Iraqi, katika mji wa Kufa. Anaitwa Nu'man ibn Thabit Al-Kufi, yani mtu wa Kufa kule Iraq. Amefariki mwaka 150. Huyo ni imam anayenasibishiwa madhhab ya Al-Hanafi. Kwa hiyo wafuasi wa madhehebu hii wanaitwa Hanafia. Hanafia wanasemaje wanapoizungumzia saum? Wanasema huwa al-imsaku an ashya makhsusa, ni kule kujizuilia kutokamana na vitu maalumu, sio kujizuilia na kila kitu, vitu maalumu. Wa hiya al-aklu, navyo hivyo ni kula, washurbu, na kunywa, waljima'u, na kujamiana, bisharaitin makhsusa, kwa sharti maalum.
Wao wameizungumzia hivyo. Hiyo ndiyo saumu, kujizuilia na vitu maalum kama kula, kunywa, jimai kwa sharti maalum. Hao ni mahanafi, kama ilivyokuja haya katika Badai'u Sanai kitabu hicho. Ama wanawazuoni wa madhehebu nyingine ya pili, Maliki, madhhab ya Imam Malik, Malikia wanaitwa wafuasi. Malikia ni wafuasi wa madhehebu hii, ambayo hii madhehebu hunasibishwa na nani? Alimamu Malik, Imam Malik ibn Anas, anaitwa Malik ibn Anas al-Asbahi, ni Yemen aliyeshukia Madina. Alikuwa ni mwalimu katika msikiti wa Mtume pale Madina. Yeye ndio mwenye darsa kwenye msikiti wa Mtume wa Madina, Imam Malik ibn Anas al-Asbahi rahimahullahu ta'ala. Kwa hiyo wafuasi wake wanaitwa Malikia. Malikia wao Malikia wanapoizungumzia saum ni nini kisharia, wanasema huwa al-imsaku, ni kujizuilia, an shahwatai al-batni wal-farji, kujizuilia kutokamana na matamanio mawili, matamanio ya tumbo kwa maana kula, matamanio ya tupu kwa maana ya jimai, wama yaqumu maqamahuma, na chochote kitakachokaa nafasi zake mbili hizo, mukhalafatan lilhawa, akawa anayafanya hayo kwa kupingana na matamanio yake, fi ta'ati almaula, katika lengo la kumtii Mola, fi jamii ajza'i nahari, katika kipindi chote cha nyakati za mchana, biniyatin, na awe na nia katika kuyafanya hayo, kabla alfajiri, nia hiyo ianze kabla ya alfajiri, au maahu, au iambatane na wakati wa alfajiri, in amkana, ikiwezekana, fima ada zaman alhaid wan nifas, lakini hayo yatafanyika katika nyakati zisizokuwa za hedhi na nifasi na siku zaidi. Kana kwamba anasema mwanamke mwenye hedhi hafungi, mwanamke mwenye nifasi hafungi, siku ya Idi haifai kufunga. Hiyo ni taarifu yao Malikia wanapoizungumzia saum kisheria, na hayo imekuja kwenye kitabu Ash-Sharh as-Saghir chao Malikia. Waqala ash-Shafi'iyya, na wamesema Mashafi'i, ambao haya ndiyo madhehebu yetu sisi wengi wa tulio katika Afrika hii, East Africa, Afrika Mashariki, wengi wetu ni Mashafi'i. Wengine wenzetu Mashafi'i Indonesia, Malaysia, sehemu ya Yemen, Misri, Palestina, Mashafi'i. Yani sehemu ambazo ule Ushafi'i umepata nguvu, madhehebu ya Shafi'i. Na kuna sehemu nyingine zimepata nguvu madhehebu nyingine. Tumefahamiana vizuri? Tayib, kama vile Andalus, madhehebu ya Malik, Spain na kwingineko. Wanasemaje Mashafi'i wanapoizungumzia saum? Wanasema as-siyam, saumu, huwa imsakum makhsus, ni kujizuilia kulikokuwa makhsusi. Si kila kujizuilia, bali ni kujizuilia kulikokuwa maalumu. An shay'in makhsus, kujizuilia kutokamana na kitu maalumu makhsus, si kila kitu. Fi zamani makhsus, katika muda maalum, sio nyakati zote. Min shakhsin makhsus, kutoka kwa mtu maalum, si kila mtu kwamba akifanya hivyo basi na yeye amefunga. Shakhsin makhsus ni mtu maalum mwenye sharti na vigezo vyake. Haya ameyasema nani? Haya ameyasema al-Imam an-Nawawi, ambaye Nawawi ni Mshafi'i rahimahullahu ta'ala, katika kitabu chake Al-Majmu' Sharh al-Muhadhab. Waqala al-Hanabila, tunashajua Mashafi'i ni wafuasi wa nani? Imam nani? Imam Shafi'i. Jina lake anaitwa nani Imam Shafi'i? Muhammad. Anaitwa Muhammad ibn Idris. Imam Shafi'i jina lake anaitwa Muhammad ibn Idris. Shafi'i ni jina la babu yake huko mbele. Shafi'i ni jina la babu yake. Anaitwa Muhammad ibn Idris ibn Abbas ibn Uthman ibn Shafi'i al-Qurashi, Mquraish, kabila lake ni Mquraish radhiyallahu anhu. Anasema waqala al-Hanabila, na wamesema Mahanabila. Mahanabila ni wafuasi wa madhhab ya Imam Ahmad bin Hanbal. Imam Ahmad bin Hanbal jina lake anaitwa Muhammad, anaitwa Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal. Anaitwa Ahmad bin Muhammad ibn Hanbal Al-Dhuhli Al-Marwazi Al-Shaybani Al-Baghdadi. Kwao ni Baghdadi kule Iraq. Imam Shafi'i amezaliwa ukanda wa Gaza. Imam Shafi'i amezaliwa ukanda wa Gaza. Imam Malik asili yao ni Yemen, lakini akawa wameshukia Madina, Imam Malik ni shekhe wa Imam Shafi'i. Imam Shafi'i amesoma kwa Imam Malik. Na hawa wanawazuoni wote wa madhehebu hawa wamesomeana. Huyu kasoma kwa yule, yule kasoma kwa yule, yule kasoma. Imam Shafi'i amesoma kwa Imam Malik. Imam Ahmad bin Hanbal, huyo ambaye tunamzungumzia hapa, madhehebu yake anasemaje? Imam Ahmad bin Hanbal ni mwanafunzi wa Imam Shafi'i. Manake Ahmad bin Hanbal amesoma kwa Shafi'i. Shafi'i amesoma pia kwa mwanafunzi wa Imam Abu Hanifa. Sababu Imam Shafi'i hakumuona Imam Abu Hanifa. Hakumuona. Kwa nini? Mwaka aliozaliwa Shafi'i ndio mwaka aliyokufa Imam Abu Hanifa. Kwa imamu mkubwa aliyewatangulia wote alikuwa Imam Abu Hanifa. Mwaka aliyokufa ndio mwaka aliozaliwa Imam Shafi'i. Lakini Imam Shafi'i kasoma kwa wanafunzi wa huyu Imam Abu Hanifa, Yaqub Abu Yusuf na Muhammad ibn al-Hasan al-Shaybani, wanafunzi wa Abu Hanifa wamemsomesha Imam Shafi'i. Tumeelewana vizuri hapo? Waqala al-Hanabila, na wamesema Hanabila wakizungumzia taarifu ya saum, saumu ni nini? Wanasema bi annahu imsakun makhsusun, ni kujizuilia maalumu kama walivyosema Mashafi'i, an ashya'in makhsusa kama walivyosema Mashafi'i. Tofauti hawa wametaja ashya kwa wingi, Mashafi'i wametaja kwa umoja, an shay'in, kutokamana na kitu makhsus. Hawa wakasema vitu makhsus, fi waqti makhsus, wale wamesema fi zamani makhsus. Na zaman na wakati maana yake ni moja. Haya yametajwa katika kitabu Al-Mughni cha Ibn Qudama. Ibn Qudama Al-Maqdisi, yeye ni Mhambali. Yeye ni Mhambali. Kwa hiyo tumezileta taarifu zote hizi. Mahanafi wamesemaje, Maliki wamesemaje, Shafi'i wamesemaje, Hanabila wamesemaje? Na tunapata katika hizi taarifu za kuizungumzia saum kisharia kwa ikhtilafu zake, tumepata maana ya saum kisharia, na tukakuta kwamba wako katika wanawazuoni waliorefusha kutaja maana yake na wako waliotaja kwa mukhtasari, lakini maana za wale waliorefusha taarif na wale waliotaja kwa mukhtasar taarif, maana zake zote kwa pamoja zinabeba maana ya kujizuilia kwa nia ya kutenda ibada, kumtendea Allah, kujizuilia kutokamana na vitu maalumu katika zamani na muda maalumu, kutoka kwa mtu maalum na kwa masharti maalum. Hii ndiyo maana ya jumla ya neno saum kisharia, pamoja na ikhtilafu za wanawazuoni kuizungumzia nini saum kisharia. Kwa hiyo kwa mujibu wa bayani ya hii taarifu tutasema hivi: saumu ni al-imsaku biniya, kujizuilia kutokamana na nia. Lazima kuwe na nia, kwa maana haitosihi saumu bila ya nia. Hili la kwanza.
Haitoswihi saumu bila ya nia, kunuilia yule anayetaka kufunga. Kwa nini? Kwa sababu nia ni sharti imewekwa katika kila ibada. Yaani wewe huwezi kutenda ibada ikakosa nia, ikawa imekubaliwa kwa Allah tabarak wa taala, haipokelewi. Lazima ulete nia. Nia inatofautisha baina ya lile unalolifanya kiada na desturi na lile unalolifanya kiibada. Mfano, naam, mtu anaingia baharini, anapiga mbizi. Unajua kupiga mbizi? Amepiga mbizi, amezama kwenye bahari. Nia yake kujitoa joto tu, kulikuwa na joto siku hiyo, akaona aingie atoke basi apate baridi baridi na hewa. Mwingine huyo huyo amepiga mbizi aondoshe janaba, kwa sababu kwenye kuoga janaba katika yanayotakikana ta'mimul badani bilma, ta'mimul badani bilma, kueneza maji mwili mzima. Hili latakikana katika kuoga janaba. Kwa hiyo nikipiga mbizi bila shaka maji yatanifika mwili mzima. Wa kwanza amepiga mbizi kwa ajili ya kuondosha joto, wa pili kapiga mbizi kwa ajili ya kuondosha nini? Janaba. Mbizi ya kwanza na mbizi ya pili kisura na kimuonekano yatofautiana? Haitofautiani. Yule kapiga mbizi kwenye bahari hii hii na huyu kapiga mbizi bahari hii hii, lakini yule kaondosha janaba, yule kaondosha joto. Kwa hiyo nia inapokuja ndiyo ambayo hutenganisha baina ya lile ambalo unalifanya kwa ada na desturi na lile ambalo walifanya kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo ibada yoyote lazima iwe na nia. Kadhalika saum, kadhalika saum. Ndio maana wanasema al-imsaku biniya, kujizuilia kwa nia. Waweza kujizuilia kutoka alfajiri ya kweli imechomoza mpaka al-isha, nini? Huna chakula huko, hujafunga saumu ya Ramadhani, hujafunga saumu ya sunna, hukuwa na nia ya saumu, umejizuilia kweli, hukula wala hukujamiana, hukujamiana, mkeo hayupo, hukula nyumbani kutupu. Tunakwambia wewe huku ukafunga apata thawabu. Hakukuwa na nia, hakukuwa na nia. Kwa hiyo nia ni sharti ya kila ibada. Ibada yote lazima ibebe sharti kuu mbili: nia. Sharti ya pili, kuafikiana hiyo ibada utendaji wake na yale aliyowafundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bas, nia kwanza kwamba wafanya lillah, kwa ajili ya Allah. Hii sharti ya kila ibada. Sharti ya pili, ibada yako hiyo lazima iafikiane na iendane na yale aliyoyafunza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Chukua ibada yoyote iwekee masharti haya mawili. Yakikubali yote mawili, ahlan wa sahlan. Likiingia moja moja likawa halipatikani, ibada hiyo haikubaliwi. Ima umefanya kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini nia yako ilikuwa kuwaonesha watu, ibada hiyo haikubaliwi. Kwa nini? Imekosa sharti moja la kufanya lillah. Au ukawa umefanya lillahi rabbil alamin, lakini wakati huo huo hicho unachokifanya hakipo kwenye mafunzo yaliyotumwa na Allah aje atufunze, hakipo kwenye mafunzo yake, basi haikubaliwi. Haya ndio wanayotaja wanawazuoni wa madhehebu mpaka madhehebu ya Shafi'i. Madhehebu ya Shafi'i wameyasema haya, nguzo mbili lazima zipatikane. Nani katika wao wameyasema haya? Al-Hafidh Ibn Kathir. Ibn Kathiri mwanawazuoni wa madhehebu ya Al-Imam Shafi'i ameyasema haya katika tafsiri yake katika Suratul Kahfi aya ya mwisho.
Inayosema faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wala yushrik bi'ibadati rabbih ahada. Yeyote ambaye ana matarajio ya kukutana na Mola wake, yani kama yuko mtu anatarajia kwamba iko siku atawekwa mbele ya Mola wake, Allah anasema falyamal 'amalan salihan, basi huyo mtu na atende matendo mema, wala yushrik biibadati rabbih ahada, asimshirikishe yeyote kumuingiza katika ibada ya Mola wake, ibada iwe ya Allah tu. Akasema Ibn Kathir, wa hadhani rukna al-amali al-mutaqabbal, na hizi mbili, kutenda matendo mema aliyoyafunza Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuwa na ikhlasu na nia njema katika ibada, hadhani, hizi mbili, rukna al-amali al-mutaqabbal, ndizo nguzo za amali yoyote ya kiibada inayotakabaliwa na Allah. Lazima ibebe nguzo mbili hizi, lazima zipatikane kwa pamoja. Sio ukasema mimi nimejitahidi nimepatikanisha moja, nimefanya jitihada jamani, tofauti na huyu ambaye hajafanya jitihada, nimejitahidi jamani, ni hii moja tu nimeikosa. Lazima ziwe mbili zimeshikana. Turudi kwenye maudhui yetu. Al-imsaku binia ni kujizuilia kwa nia. Tumesema nia ni sharti katika kila ibada na ni nguzo. Saumu bila ya nia hii haipokelewi, na wanawazuoni wamenukuu makubaliano ya kwamba haipokelewi saumu bila ya nia, na makubaliano hayo ya wanawazuoni ameyataja na ameyanukuu mwanawazuoni Ibnul Mundhir rahimahullahu ta'ala. Na haya ameyataja mwanawazuoni Al-Buhuti katika Kashaf Al-Qana' rahimahullahu ta'ala, mwanazuoni wa karne ya 11 ameyataja haya. Leo tuko karne ya 15 Hijria. Kwa hiyo saumu ni kujizuilia. Kisha at-ta'abbudu lillah, kama tulivyoona kwenye kitabu chetu, at-ta'abbudu lillah, kwa kujiabudisha, kuingia ibadani kumwabudu Allah. Lengo lako ni kumwabudu Allah. Na tukisema kwa kumwabudu Allah, ili isiwe kule kujizuilia kwako kutokamana na kula ni kwa kukosa kwako kula. Sijakosa kula, chakula ninacho, nimejizuilia. Hii ni ibada kwa ajili ya Allah. Kadhalika tunasema kujiabudisha kwa ajili ya Allah ili kumtoa asiyekuwa Allah, kumtoa asiyekuwa Allah kwenye ibada yangu ya saumu. Kama vile nani? Kama vile yule mwingine ambaye anafunga riaan, kwa lengo la kujionyesha kwa watu. Huyu hajamwabudia Allah wala ibada yake haifiki mbinguni, haipokelewi. Kwa tukisema kujiabudisha, kuingia ibadani kwa ajili ya Allah, kutoa yule ambaye amejizuilia na kula kwa kuwa hana, kadhalika kumtoa yule ambaye alikuwa navyo vyakula lakini hakufunga kwa ajili ya Allah, amefunga kwa ajili ya riaan wa sum'a, kuwaonesha watu na kutaka watu wasikie habari zake, au khaufa min kalami nasi alayhi, au akawa amefunga anaogopa maneno ya watu. Yule angalia pale jikobe alijafunga. Kwa hiyo kafunga lakini lengo lake si Allah, asalimike kutokamana na maneno ya watu. Huyo nia yake ina, walakin ina mushkil, saumu yake haitokubaliwa kwa Allah tabaraka wa taala. Na aliposema an ashya makhsusa, waliposema wale wanaozoni kujizuilia kutokamana na vitu maalum, ashya makhsusa, hapa hukusudia wao Mufattirat. Sisi kwenye kitabu tumeandika anil mufattirat, kutokamana na vile vinavyofunguza, vinavyoiharibu saumu. Mufattirat ni vile vinavyofunguza na kuiharibu saumu, ima huitwa mufattirat au mufsidatu as-saum, mufsidat vinavyofisidi na kuharibu saumu, kama vile al-aklu, kula, kunywa, na yale yanayosimama sehemu mbili hizo, na yale ambayo hayatakikani kuyafanya bali yatakikana mtu ajizuilie nayo, kama vile kuzungumza upuuzi, kutukana, maneno ya ufasiki. Hayo yote yanaitwa mufsidat, yanayoiharibu saumu. Yako yanayoharibu saumu na kuibatilisha moja kwa moja, yako yanayoipunguza ile saumu thawabu zake. Tumeelewana vizuri hapo? Na ndio maana ikaja ikawekwa kule mwisho zakatul fitri. Zakatu alfitri imewekwa mwisho kabisa, hutolewa siku mbili kabla ya Idi, au siku moja kabla ya Idi, au siku ile ile ya Idi kabla ya kuswali. Kazi yake ni nini ile zakatul fitri? Inamtakasa na kumsafisha mfungaji kipindi cha saum. Huenda kuna neno alilozungumza baya limeharibu saumu yake, kwa hiyo ile zaka inakuja kusafisha ule uchafu uchafu mdogo mdogo. Tumefahamiana vizuri hapo? Naam. Na wale wanaosema fi zamanin makhsus, wakikusudia min tulu'i alfajri, kuanza kuchomoza kwa alfajiri ya pili. Ni ile alfajiri ya pili, alfajiri ya adhana ya pili, sababu alfajiri ziko mbili, kuna alfajru alkadhibu na kuna alfajru sadiq. Alfajiri ya uongo, kuna ng'aa kidogo alafu linarudi giza. Hii ni alfajiri ya uongo ambayo ile tunaruhusiwa sisi kula daku. Alafu kuna alfajiri ya kweli, mng'ao umetoka na unaendelea ule mng'ao, mng'ao wa kuanza kupokea mng'ao wa mchana na kuanza kufukuza giza la usiku. Hii ni alfajiri ya pili. Kwa tukisikia adhana ya alfajiri ya pili, hapo hapo tunajizuilia na kula, na inatakikana kwa ihtiyat uache kula kabla ya adhana, ihtiyatan, kwa kuchukua tahadhari. Tumefahamiana vizuri hapo? Tayib. Isipokuwa kwenye mazingira kwamba kuna mtu ameshika kikombe chake cha maji kisha anasikia adhana, kikombe kiko mkononi, sharia hapa inamwambia anywe haraka haraka basi aache. Tufahamiana vizuri hapo. Sio chakula, kinywaji, maji. Mfano wasikia adhana bwana, unapiga maji yako unaacha. Usichukue ukisikia, yani ushaona umekurupuka usingizini alafu wasikia mtu amewasha maiki, pup, kuna spika nyingine ukiwasha mtu anasikia huko, ah, huyo waweza kuikimbilia glasi kwa wapi? Ni kwa yule ambaye glasi yuko nayo mkononi, ana bilauri, alikuwa anataka kunywa, labda kuna jambo limemshughulisha, mara anasikia adhana, huyo anaruhusika kunywa, kisha hapo hapo aache. Na sio kunywa hapo alafu ukatafutia jagi ukaongeza tena. Ni yale ambayo yako mkononi tu, yale ambayo yako mkononi. Jamani, haya kikombe hakijaanguka hichi kutoka mkononi, leta jagi la juisi, kikombe bado mnacho. Sio wewe Zubakari upo hapo? Naam, lazima uyafahamu haya. Min tulu'i alfajri, kuanzia kuchomoza kwa alfajiri, alfajiri ya kweli, alfajiri ya pili, ila ghurubi shamsi, mpaka kuzama kwa jua. Na haya ametuambia Allah katika Qur'an, katika suratul Baqara aya 187, anasema wakulu washrabu, endeleeni kula, endeleeni kunywa, Hatta yatabayyana lakum al-khaytu al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr, mpaka mbainikiwe na mng'ao wa asubuhi unaoingia kutokamana na giza la usiku linalotoka. Thumma atimmu siyama ila al-layl, kuanzia hapo unapoona alfajiri ya kweli imeingia, jizuilieni kula na kunywa, jizuilieni na kula na kunywa. Ile ruhusa mliopewa, kuleni kunyweni, mwisho wake ni hapo. Hata mpaka pale ndio mwisho wenu. Yatabayyana lakum alkhaytu alabyad min alkhayt alaswad min alfajr, mtakapobainikiwa na utepe mweupe, yani kuingia kwa alfajiri ya pili, min alkhayt alaswad min alfajr, kutokamana na giza linaloondoka la usiku. Thumma, kisha mkijizuilia hapo, atimu siyama, endeleeni na kule kujizuilia kwenu na kula na kunywa na kujamiana na kuyafanya yale ambayo yanafisidi saum, ila layl, mpaka usiku. Sio usiku, imetajwa lail lakini haina maana ya usiku. Ila laili, mpaka kuzama kwa jua, sababu wanaofungua kwa wakati wa usiku, nyota zimetoka, giza limeingia, ni mashia. Lakini Waislamu Ahlus Sunna wal Jamaa wao wanafungua pale jua linapozama. Kwa nini? Kwa sababu aliyeteremshiwa hii aya ndiye aliyeijua hii aya kabla ya mwingine, ambaye ni nani? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani wewe wataka useme waifahamu zaidi aya ya Qur'ani kuliko aliyeteremshiwa, utakuwa umetuletea maajabu. Kwa hiyo yeye anasemaje? Yeye anasema katika hadith ambayo ni sahihi, idha aqbala al-laylu minha huna wa adbara an-naharu minha huna wa gharabat ash-shams faqad aftara as-sa'im. Litakapokuwa giza linaingia kutoka upande huu, anaashiria mashariki, giza linaingia kutoka upande wa mashariki. Idha aqbala al-laylu minha huna, linapoanza kuingia giza kutoka upande huu wa mashariki. Wa adbara an-naharu minha huna, na mchana ukawa unatokomea upande huu wa magharib. Wa gharabat ash-shams, na jua likawa limeshazama wakati huo, faqad aftara as-saim, ameshahalalika mfungaji yeye kufungua. Si lazima uone giza, kikubwa kinachozingatiwa jua limezama. Jua limezama, aftara as-saim, amehalalika mfungaji kufungua. Kwa hiyo umesikia adhana, he wallah, hukusikia adhana, wewe una yakini kwamba jua limezama. Na sio uone jua limezama kwamba uko kwenye ukuta wa nyumba yako, yani umekaa chini ya ukuta hulioni, muda tayari jamani. Wale wa zamani walikuwa wanapanda kwenye milima, panda juu ya mlima naangalia kule hakuna kitu. Kwa hiyo kwa watu wa kisasa huko watapanda magorofani, juu ya gorofa anaangalia jua limezama, au yule ambaye yuko kwenye tambarare. Kwa hiyo usikae kwamba ukasikia hii hadithi ukaifahamu vibaya, uko chini ya ukuta wa nyumba yako na fence yako huoni jua, wasema aftara saim, aftara saim. La. Naam. Aliposema min shakhsin makhsus, kutoka kwa mtu maalum, anakusudia nani? Anakusudiwa almuslim albaligh, muislamu aliyebaleghe, amebaleghe. Huyu kijana baligh, amebaleghe. Kabaleghe vipi? Huyu ana alama za kubaleghe ambazo wanazuoni wanazitaja, miaka 10 na ngapi? 15 14. Fuqaha wanataja miaka 14 au 15. Kumea nywele za makwapani, nywele za siri, katika alamatul bulugh, alama za kubaleghe. Huyo ameshabaleghe miaka 15, Sauti yake imebadilika, sio kadha wa kadha wa kadha. Mwanamke kuingia katika hedhi, kisha amevunja ungo. Kijana wa kiume ameshaanza pamoja na alama za kubaleghe, lakini kadhalika anatoa sasa hivi mbegu za uzazi, akilala anaota. Kwa hiyo muslim baligh aqil, ana akili. Tumemtoa asiyekuwa na akili, tumemtoa asiyekuwa na akili, ndawazimu. Almuqim, mkazi wa mji, mkazi wa mji yupo, tupo naye mjini, huyo wajibu afunge. Tumemtoa msafiri, tumemtoa msafiri. Yuko wapi? Yuko safarini, anaelekea Mbeya. Mbeya, hapa mpaka Mbeya, anaruhusiwa kula. Anaelekea wapi? Anaelekea Mwanza, hapa mpaka Mwanza kipande, anaruhusiwa kula. Ghairul haid, asiyekuwa na hedhi, maana yake mwenye hedhi haruhusiwi kufunga, anaruhusiwa kula. Wanufasa, wala mwenye nifasi, yupo kwenye kipindi cha damu ya ujusi, wanaita hivyo, amejifungua, kwa hiyo bado anayo damu ya uzazi, haruhusiwi kufunga, bali hawa ni wajibu waje wailipe hii siku au hizi siku ambazo zitakuwa wameziacha. Kwa hiyo katika taarifu ya saum kwa ujumla wake kuna vitu tumevitoa. Nia, ipatikane nia, lazima kupatikane kujizuilia kutokamana na vinavyofunguza. La pili, maana ni nguzo ya pili katika nguzo za saumu. Ya tatu, apatikane mfungaji, hii ni nguzo. Ya nne, muda wa ile saumu, kuanzia muda gani mpaka muda gani. Hizi nne wanazitaja kwamba ni arkanu as-saum, nguzo za saumu. Kwa hiyo kwenye taarifu yote ya saumu utayakuta haya: muda, mtu, nia, vile vinavyofunguza. Tumefahamiana vizuri hapa? Tayib.